فرصة لأن أشكر آبائي وأمهاتي الأعزاء. نرحب بكم أيها آبائي الكرام على تحمل مشقة شديد وصعب عميق، ونتأسف بكم على ترك شواعلكم، لذا نبث شكرنا إليكم في هذه القاعة، القاعة التي نذكر فيها ميلاد سيد البشرية، الذكر العاطر، الذكر المنيرة، القاعة التي كنا نحترمها وبحمد الله احتفلنا، القاعة الزكية. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama ilivyoarifishwa na Sheikh Isa kwamba katika miongoni mwa watu ambao wasiotembea ni mimi, lakini mimi natembeaga, ila tu tulikuwa hatukutani katika mahafali kama hizi. Na mimi kwa ufupi, inshallah, kabla ya dakika zangu hazijaisha, muda mwingi nimesoma kwa Sheikh Uthman wa Ramadhani pale Mitati, nikaja nikapata fursa ya kutoka Mitati kwenda kusomesha Moshi Kilimanjaro, maeneo ya njia panda kule Chekereni, zaidi ya miaka 10 sasa. Ndio nimeamua kurudi nyumbani, ndio maana umeona nimeungana na gurupu nililoliacha nyumbani. Inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah, ndugu zangu Waislamu, mimi kwa majina naitwa Idi Mrangi. Kama nilivyoarifisha mwanzo ni kaimu imamu pale msikiti wa Miembeti. Kwanza niwashukuru sana wazee wangu wakashi pamoja na viongozi wa dini kutuunganisha katika jambo adhimu ambalo Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam wametuamrisha kufuata mwenendo huu. Baada ya kusema haya, ndugu zangu Waislamu, siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na Jarir bin Abdullah. Mtume fanadhara ila lailatul badr, Mtume akauangalia mwezi uliokamilika. Sayyidina Jariri akasema baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoangalia mwezi 14 na 15 umeng'aa vizuri, akamwambia innakum satarauna rabbakum ayana kama tarauna hadha alqamar, sallu ala rasulil karim. Sema na hakika nyinyi mtakuja muona Mwenyezi Mungu, mtakuja muona Mola wenu wazi wazi kama mnavyotazama huu mwezi ulivyokamilika. Tumsalie Bwana Mtume Muhammad. Mtume Muhammad akamweleza akamwambia, la tudhamuna fi ru'yatihi, kwamba siku hiyo hamtopata shida kule kumwona Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya matendo yenu mema mnayofanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tumsalie Bwana Mtume. Na hii silsila, ndugu zangu Waislamu, nafikiri tumekaa katika vikao vya dhikri, vikao vya Allah kwa imani zetu, itakapofika siku ya Kiyama tutamwona Allah subhanahu wa ta'ala ayanan, waziwazi kabisa. Ndipo akasema tena Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala katika maneno yake katika hadithi al-Qudsi akasema, idha dakhala ahlul jannati fil janna, watu wa peponi watakapokwisha ingizwa peponi, faqala Allahu ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala atawauliza, atawaambia hivi, aturiduna shay'an azidukum, enyi nyewe watu mlioingia katika pepo yangu, nataka niwazidishie chochote huko mliko peponi, katika neema ambazo nilizokupeni huko niwazidishie tena zingine. Basi wale watu wa peponi watamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, alam tubayidhu wujuhana, e Mungu, si umetung'arisha nyuso zetu.
Waadkhilna aljannata watunajina minan nar, na umetuingiza peponi, umetuepusha na moto, ewe Allah. Tumsolee Bwana Mtume Muhammad. Basi Mungu atakaposikia majibu ya watu wa peponi ya hali hiyo, fakashafna alhijaba, Allah siku hiyo atatoa pazia lake, ataonekana ayanan kama tarauna hadha alqamar. Tumsalie Bwana Mtume Muhammad. Kwa haya machache niliyosema, kwa kweli sina uzoefu sana kusema mbele ya.